Miriam Njoki ni mfanyikazi katika hoteli ya Hayleys iliyoko Naivasha. Anasema anaipenda kazi ila ana hofu.
Where you're not a permanent staff, we let's say tunaogopa sana, especially losing the job. Most of us depend on it sana.
Miriam anasema wakati mwingine wenzake wanalazimika kuchukua mishahara mapema kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Vilevile anaongeza kuwa ameshuhudia mabadiliko ya matumizi ya pesa miongoni mwa baadhi ya wateja wao.
We offer both accommodation na pia tuko na wenye wanakuja kukula, so pia unapata pia accommodation wise they come like wanataka you reduce the price, na unaona unasikia wengine wanataka you reduce the price. In kitambo it didn't used to be like that. Unajua kuna ile rate tunapeana.
Siman Otanga, meneja wa vyakula na vinywaji katika hoteli ya Hayleys, anasema ongezeko la mfumuko wa bei limeathiri pakubwa biashara ya hoteli.
They are affected directly, and then we are looking at the suppliers, we are looking at the whole environment surrounding the hotel industry. We are looking at traveling business people and all the investors that have invested.
Na ililazimu baadhi ya wafanyikazi watemwe.
The truth is that we have really cut down on some of our casual employers or employees, of course, because there is nothing they can do. We have less job, less commitment from clients, something we have no power of.
Kulingana naye, serikali inapaswa kuchukua tahadhari hasa msimu wa Krismasi unapowadia. Kaunti ndogo ya Naivasha ni mojawapo ya maeneo yanayovutia watalii nchini ambayo pia yanaathirika na ongezeko la gharama ya maisha. Hata hivyo, mwenyekiti wa chama cha utalii kaunti ya Nakuru, David Mwangi, amesema kuna matarajio kuwa biashara msimu wa Krismasi huenda ikaimarika zaidi.
So we are looking forward to the best holiday season we have ever seen.
Wadau wa utalii walikuwa wakizungumza wakati wa uzinduzi wa programu ya kompyuta inayojulikana kama Discover Naivasha, ambayo mwelekezi wa kampuni ya Edge Gilbert Sagia anasema inanuia kuimarisha utalii Naivasha.
What are you able to see on the app or on the website? Number one, of course, most of people know you can get hotels, right? You can be able to book a room within the hotels. And then you're also able to book or book your tickets if it's events. Nothing able to do as well is to be able to get bookings for experiences. What do we mean by experiences? Whether it's bird watching, sport fishing, boat rides, balloon rides, you talk about horse riding, camel riding, game drives, name it.
Wakenya wamehimizwa kukumbatia utalii wa Kenya ili kuimarisha biashara na kutoa nafasi za ajira kwa vijana. Mombi wa Mbogo, Runinga ya K24, Naivasha.